Unaweza ukatueleza ni tukio gani ambalo lishawahi kutokea shule ambalo yani mpaka sasa hizi ukilikumbuka linakuumiza ama labda linakufurahisha?
Okay, mnayo mengi kidogo. Kuna baadhi ya shule nilisoma, yani stori zake zitatofautiana kwa sababu kuna shule nilisoma nilikuwa mtu fulani mstaarabu, kuna shule nyingine nilikuwa mtukutu. Kwa hiyo kuna watu wengine nikiwasimulia kitu hicho watakataa, huyu sio wewe. Kwa hiyo tuseme ninachokikumbuka mimi kimoja, katika kuhamahama shule nilikuja nikahamia shule moja Tanga, ambayo mimi nimetoka zangu Morogoro. Shule nilikuwa nasoma kule ilikuwa tushazoea, unaenda asubuhi uko very smart na kaptula yako ya shule na shati tu umechomekea, una nguo ya ndani hiyo.
Moja.
Sasa nimefika pale kwenye yale makosa ya pamoja, labda mmepiga kelele darasani, mnakula bakora za pamoja. Mimi ilikuwa zinaniuma kweli zile fimbo. Afu hao wenzangu kwa nini sioni hata dalili wakiugulia? Yani au wao ndo wamekomaa sana. Nakumbuka huyo rafiki nilokutajia hapo Mohamed akaniambia, wewe tatizo lako hujaladii. Kule wanaita kusunda.
Yeah.
Sasa mimi kweli ule mfumo wa kusunda nilikuwa siujui. Unasunda nini? Basi akanielekeza, unachukua vinguo vile vya jeans, kama una visuruale unakata. Vingapi? Siku hiyo tukaenda chooni nini? Akanionyesha. Kweli mimi kunielekeza vile, nikaliweka kichwani, nikarudi nyumbani. Kaanza kuzitengeneza jeans sasa. Cha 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 na mkasi wangu nikasunda. Sasa kumbe sharti nililikosea, sikusikiliza vizuri masharti ya ku.
Kusunda kujaradi.
Kesho yake nimerudi shule. Msala ukatokea. Yaani unajua kuna ile unajua kabisa kesho shuleni kutakuwa kuna issue hii na lazima bakora zitanihusu. Tukatolewa mbele. Kutolewa mbele. Sasa mimi kila nilitoka asubuhi nilivyoingia shule nilikuwa na wenzangu wakiniangalia wanacheka. Kwa sababu sheria ya shule ilikuwa ni lazima uchomekee. Sasa mimi siku hiyo nimevaa vinguo vingi kweli kweli ndani. Kwa hiyo huko chini nimekuwa
Umekuwa na mishepu.
Chini huko nina bonge moja la shape. Hapo nilikuwa mwembamba. Sema sasa, mimi sikuwa nawazingatia kwa nini wanacheka. Mwalimu katutoa tu pale mbele. Akaanza na mimi. Njoo. Kaangalia akaniambia, wewe njoo. Mvua hiyo.
Nguo yako ulovaa.
Nivue tena? Sasa issue ni kwamba wakati unavikata vile wewe uangalii kuwa unakata safi au chafu. Ili mradi tu unaenda kuzuia bakora. Kwa hiyo, tukavutana vutana lakini ikabidi nikavua. Sasa wakati navuliwa inabidi ivuliwe huku wanafunzi wale wanahesabu pale mstarini kwamba hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa ya nne. Ikafika nyingine ya mwalimu, sio kweli. Sasa imebaki hiyo. Hii haiwezi kutoka. Basi vile bwana, vile vilikuwa vinaitwaga vigozi. Kwa hiyo vigozi vikawa viko kama vinne pale na kaptula ya shule ile ya tano. Mwalimu vile alivitiaga moto.
Nadi na
Pale pale, iliachwa tu ile ya shule. Baadaye hilo swala mimi lilinisononesha kwa sababu kwanza shule yenyewe nilikuwaga mgeni mgeni, pili tukio nilifanyiwa
Yaani unadhalilishwa mbele za watu.
Mbele ya, alafu nikahisi kama naonewa kwa sababu mbona wote wenzangu mbona wanafanya vile vile.
Yaani ulijioverdose.
Mbona wanafanya vile? Ikabidi baadaye niende nikambananisha yule Mohamed kwamba wewe umeniongopea. Na mimi sijakuongopea. Nilienda nikamwambia na wewe vua tuone kama umevaa vingapi. Amevaa vingi zaidi yangu.
Lakini kumbe wanachokifanya wale wanachukua vile vijinzi vinavyobana vitight, yani hata akivua anavua kwa shida kweli kweli, na anayomalizia juu ndo inabana zaidi, alafu ndo anaweka kaptula ya shule. Sasa mi nimeenda tu kuchukua majinzi yangu ya ajabu ajabu huko, nikakata nikavaa. Ya hilo tukio ni moja kati ya matukio makali sana.
Jamani, OCHU SHEGGY, naamini kwa sasa hivi wapo wanafunzi ambao wanafanya hayo matukio.